So nimeosha, nimefanikiwa kufanya treatment ya aloe vera na nimefanya pia apple cider vinegar rinse, na kwa kweli ngozi yangu inajisikia afadhali, yani na ni safi funny enough, ila at the same time sio kwamba kavu, tofauti na ukitumia shampoo. Kwa sasa hivi nataka kufanya deep conditioning na natumia deep conditioner Natural Desire Avocado Deep Conditioner. Very nice, na nimefanya review, nitailink hapo hapa somewhere. Yep. Kwa hiyo basi nikaanza kupaka deep conditioner yangu kwenye twist zangu. Na nilianza kwanza kwa kuspray maji of course ili kuhakikisha kwamba nywele zina unyevu. Halafu baada ya hapo nikachukua twist kadhaa na kuzipaka deep conditioner. Kama unavyoona na focus zaidi kwenye ncha. Na hapa nataka tu kuwakumbusha kwamba conditioner hazipakwi kwenye ngozi. So pamoja na kwamba video hii nazungumzia tatizo nilokutana nalo kwenye ngozi yangu ya kichwa, lakini sio kwamba conditioner nilipaka kwenye ngozi. Tuelewane hilo, conditioner haipakwi kwenye ngozi, inapakwa kwenye nywele tu. Na hii ni muhimu kwa sababu nimeosha nywele zangu, nataka kurudisha unyevu. Kwa hiyo mojawapo ya steps katika kurudisha unyevu kwenye nywele zako ni kufanyia nywele zako steaming au deep conditioning. Na ndio nilichokuwa nakifanya hapa. Yeah, kwa hiyo nilianza kwanza hivi, nikawa napaka twist alafu ndio nazifumua, lakini baadaye ilibidi niache kunyonyesha, kwenda kunyonyesha, sijui kufanya nini. Kwa hiyo siku ikawa imeenda, imekaribia jua kuzama, ikabidi nifanye chap chap sasa. Kwa hiyo nikaanza kufumua twist kwanza, halafu ndo nije kupaka deep conditioner na kudetangle. Sasa hapa of course nywele zilikuwa na mafundo kwa sababu zimetoka kufumuliwa. Kwa hiyo vile nilivyokuwa nikifanya mwanzo ilikuwa inanisaidia kwa sababu ina maana naenda na detangle, naondoa mafundo kadri ninavyofumua twist. Lakini sasa hapa inabidi nifumue twist, nipake conditioner, alafu ndo nifanye detangling. Na hii yote ilikuwa ni kwa sababu ya haraka. Sasa kitu kimoja, usishughulike na nywele zako kama una haraka, kama una hasira, au kama tu hauko kwenye mood. Usidili na nywele zako kwa sababu utazikata. So imagine hapo nakimbizana na muda kwa sababu jua litazama, nitakosa mwanga wa kufilm. Lakini pia ilikuwa muda unakaribia kumwogesha mtoto. So yani ilikuwa tu ni mchaka mchaka, kwa hiyo yani ilibidi yani najikuta kwamba nataka kurarua nywele. But nilijitahidi. Kitu kingine ambacho nataka kumention ni, najua kuna wenzangu ambao wao hawachani nywele, lakini wenzetu wa Natural Desire Club hawachani nywele, lakini mimi kwa kweli nachana nywele zangu because kwanza najikuta nakaa bila kuosha nywele kwa muda wa labda wiki 3, Kuna kipindi mwanzoni nilifikisha hadi mwezi. Hata kama ni wiki 2 tu, ukizingatia kwamba na sasa hivi nywele zangu zinanyonyoka kwa sababu ya kunyonyesha, kwa hiyo ina maana zinang'oka sana. Sasa nikiacha, kama unavyoona hapo ninavyochambua, kuna shed hair kibao, hizo nywele zimetoka. Sasa nikisema nisichane, nichambue tu na vidole, my friend, zitabaki, na zikibaki zinaenda kufungana zaidi. Kwa hiyo ni muhimu kwangu mimi, naona ni muhimu kujua nywele zako na kujua zinahitaji nini kwa wakati gani. Mimi aina ya nywele zangu zilivyo, nimeshafanya finger detangling nikaacha, yani sikuchana. Lakini kipindi hicho nilivyokuwa nikifanya hivyo nilinotice kwamba nakuwa na shed hair nyingi zaidi, nakuwa na pia wakati wa kuosha, kwa sababu pengine wakati umetwist nywele hauoni, of course ziko stretched, kwa hiyo hazifungani, lakini kuja kufumua Mafundo kama unavyoona hapo, kuna kifundo pale chini, yani by the time unakuja kufumua kuja kuosha zinafungana sana, hasa zile ambazo zilishatoka kipindi chote hicho ambacho nywele zako ziko kwenye twist au ziko kwenye protective style or whatever. Kwa hiyo mimi nachana nywele kwa kweli, of course najua jinsi ambavyo niko mwangalifu, usichane nywele kama nywele zako hazijaloa maji, yani lazima ziwe na maji kidogo kwa ajili ya kulainisha. So after that nikavaa mfuko wangu wa nylon, na hii ilimaanisha shughuli ilibidi iendelee kesho yake. Nilisuuza of course usiku. Okay, so siku 12, lakini yani ni almost like 12 days. Kwa hiyo kesho yake tu ndo nikafanya moisturizing na nini. I think hii video ipo, sijui kama nitaipost kwa sababu nilichukia hiyo leave-in conditioner. Yani. Anyway, so nilitengeneza twist zangu na baadaye nikasuka style yangu ambayo kama hujaona, ambayo huwa nafanya kwa ajili ya kuprotect twist zangu, kuprotect ends zangu, na inanisaidia kwa sababu ni ya chap chap, naweza nikatoka muda wowote bila kuhangaika na kwamba ni style vipi nywele zangu. Anyway, I hope mmeenjoy na mmejifunza. Until next time, bye.